J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana kwenye exclusive interview. Leo niko na shabiki wa Young Africans Nassoro, tunaenda kuzungumzia kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika dirisha kubwa la usajili ambao limefunguliwa tangu Julai mosi 2025. Wamehusishwa wachezaji wengi sana kujiunga na chama lake, lakini pia wachezaji ambao wanaondoka ndani ya Young Africans ambao wameshatumika kwenye msimu uliopita na kuipa mafanikio Young Africans, lakini pia ambao wanakuja kwa ajili ya kuipa mafanikio au malengo ambayo wamejiwekea kuelekea msimu ambao unaofuata. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii kama JR Mtita TV. Niko na Nassoro, shabiki wa Young Africans. Nassoro, vipi?
Safi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Naona wananchi mnatamba, furaha imekuwa kubwa sana mjini. Bingwa ndio t-shirt ambayo umevaa, uzi wa Young Africans au brand ya Young Africans ambayo inatengenezwa na GSM. Ubingwa ambao umechukua 2025 2024-25 umetokana na sajili bora ambazo zimefanyika msimu uliopita. Msimu huu tunaona tayari kuna sajili ambazo zinaingia pale Young Africans. Kwanza mpaka sasa kwa wale ambao wanahusishwa na tayari ambao washasajiliwa, kwako unachukuliaje kuelekea msimu unaofuata?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anaojalia baraka tele uongozi wetu, wanasajili na tayari washatutambulishia mchezaji mmoja Musa Balla Conte. Ni mchezaji mzuri. Mimi Balla Conte namuona kama alivyosema Ahmed Ally kama kiungo wa Chelsea.
Musa Balla Conte.
Musa Balla Conte, Ahmed Ally maana alishamzungumzia kama kiungo wa Chelsea. Uzuri wake yeye alimsifia kaja Yanga Afrika.
Sasa tutafika kwa Musa Balla Conte. Kikubwa bwana, sasa hivi kuna tetesi nyingi sana ambazo zinahusishwa ndani ya klabu yako Young Africans, na tumesikia kwa Mohamed Hussein Zimbwe ambaye tayari ameshaaga ndani ya Simba Sports Club, na story imekuwa kubwa sana. Right now story ni kuhusu Elie Mpanzu, mchezaji ambaye usajili wake ulikuwa no doubt kwa Simba Sports Club, mashabiki wamemuelewa. Anahusishwa kwenu Young Africans. Je, ni chaguo sahihi ndani ya klabu yenu?
Kwanza mimi nilianzaga kuzungumzaga mapema kabisa. Niliwaambia kuna mchezaji Simba anatembelea gari ya Yanga Afrika. Na watu walikuwa wananitukana, ila sasa hivi wanaona yanaenda kutokea. Shabalala kashaaga. Bado kutambulishwa. Kwa hiyo tusubiri tuone. Elie Mpanzu. Wenyewe wa Kongo wanaita Elie Mpanzu Buju. Muda si mwingi atatambulishwa Yanga Afrika.
Muda si mwingi atatambulishwa Young Africans.
Ya man. Atatambulishwa, ipo kila sababu. Ujue watu wengi sana wanashangaa sisi tukiongea Mpanzu. Na watu wengi sana hawatuelewi. Ila utafika muda watatuelewa kwa nini sisi tunazungumzia Mpanzu.
Hii sija ikatokea kama ikawa kipindi ambacho Chama anacheza upande wa Simba Sports Club. Mlikuwa mkimtaja mara nyingi, lakini baada ya dirisha kufungwa Chama alikuwa anabaki Simba Sports Club. Isije ikatokea kwa Elie Mpanzu mnaanza kumuimba, mwisho dirisha linafungwa, ni mchezaji wa Simba Sports.
Utaweza kusema hivyo kama ya Chama, sio ya Chama, lakini Chama sikacheza Yanga. Simba kama akademi yetu.
Imechukua muda kucheza Young Africa.
Huyu aende kuchukua muda. Haya tunakuambia huyu aende kuchukua muda. Mikataba inaongea she wangu. Mikataba uzuri sasa hivi ipo wazi. Inaonekana. Sijui ushaelewa. Kwa hiyo Simba unasema mwezi kumchukua hivyo kwa Mpanzu akishasema mimi sitaki Simba. Si utaenda kuangaliwa mkataba wake unasemaje? Ukishaenda kuangaliwa ukishaonekana kama ulikuwa na dosari, hawezi kuondoka Mpanzu. Babu Ali tulia. Maji ya moto yanataka yaipuliwe.
Simba wanawachora ambacho mnafanya.
Hawawezi kutuchola sisi. Mkataba wa Mpanzu na Simba. Sawa. Mpanzu akitaka kuvunja mkataba anatoa milioni 300. Si ushaelewa? Mkataba wa Mpanzu na Simba. Sawa, Mpanzu akitaka kuvunja, sawa, anatoa milioni 300. Si ushaelewa sijui? Kama wao walioenda kuangalia mkataba wetu sisi na Bernard Morrison ulivyo. Si ushaelewa? Na sasa hivi watu wanaenda kuangalia mkataba wa Mpanzu ulivyo. Bado muda na saa. Mbichi na mbivu utajulikana.
Bado muda na saa mbivu
Na mbichi itajulikana.
bwana, msije mkawa ndo wenyewe ndo mbichi.
Sisi mwaka huu hakuna tutachoongea, sisi tutaenda kukosa. Labda nikusimulie. Hakuna kitu chochote Yanga watachokifanya kinaenda kukosa kufanikiwa. Nimekuambia, si wanasema Mpanzu ana mkataba, tusubiri muda utaongea she wangu. Ila sisi tunajua leo usiku au kesho asubuhi Mpanzu atakuwa yupo ndani ya ardhi hii. Alafu tutajua ataenda wapi.
Mnajitekenya wenyewe, mnacheka wenyewe.
Si hatuwezi kujitekenya, wanajitekenya wao. Si leo walisema wana mazungumzo na Shabalala, matokeo yake Shabalala anaandika barua kwa basi natosha. Baadaye wanakuja wanageuka wanakuambia mzee.
Lakini ni kawaida Simba mchezaji akishamtumia muda mrefu wanafanya maboresho kwenye timu yao, huwa wanamwacha aende.
Wao sio kawaida.
Lakini kwa Elie Mpanzu amemtumia,
Shabalala akaondoka anadai. Mbona mnaogopa kuongea?
hiyo unatupa wewe.
Hakuna mwana Simba yoyote asojua. Na kama anayoongea msemaji wao atoke kama mimi naogopa. Shabalala sio amemwacha. Shabalala kaiacha Simba. Unajua kuna kuachwa na kuacha. Mpaka leo wamempiga thank you kama wamemwacha. Wachezaji wangapi wamepigwa thank you? Nitajie thank you ya Shabalala iko wapi? Na mpaka Shabalala akaposti, mpaka leo umeona wamepiga thank you. Kuna kuacha na kuachwa. Kwa hiyo ukiachwa kubali. Si ushaelewa? Kuna kuacha na kuachwa. Kwa hiyo ukiachwa usikubali. Kwenye hili la Shabalala Simba wameachwa. Na tunakwenda kwa Elie Mpanzu. Si unasema ana mkataba miaka miwili? Mimi sikukatalii. Ila mkataba wa Mpanzu unasemaje?
Ndio tuambie wewe mkataba unasemaje?
Mkataba wa Mpanzu wenyewe Simba ndio wamempa mkataba Mpanzu. Mpanzu akitaka kuondoka yeye, kama yeye Mpanzu akitaka kuondoka, anatoa milioni 300, mkataba umevunjika. Sasa Mpanzu ndo anakuja leo anawaambia Simba 300 hapa anataka kuondoka. Wanamzuiaje?
Mpo tayari kumlipia milioni 300?
Sijakwambia tupo tayari. Nimekuja nasema nimekwambia bado muda na saa itajulikana mbichi na mbivu. Ujue uzuri wa Yanga na uzuri sisi tulichomwagiza Engineers. Sisi hatutaki kuwaona Simba wanapumua. Na labda nikwambie babu Ali unalalamika, oh nyinyi mnachukua sana wachezaji wa Simba sio nini? Sisi nia yetu, timu kubwa yoyote duniani lazima waangalie timu ndogo nani anaweza kuja kusumbua. Unaenda kuchukua. Ndio duniani ilivyo. Muangalie Real Madrid. Muangalie National Al Ahly.
Kwa hiyo Simba ni timu ndogo.
Ya. Wewe angalia miaka hii karibuni, nani anachukua mchezaji kwa wenzake? Sisi tulienda tulijua Haji Manara anasumbua tukachukua, tukajua Senzo anasumbua tukachukua. Sawa, tukaangalia Chama anasumbua tumechukua. Leo hii tunaenda kuchukua Shabalala na Mpanzu ndio walikuwa wanasumbua ndani ya Simba. Nitajie nani? Shabalala leo anakuambia mbovu, sawa? Nitajie mechi gani Shabalala akakosa ya Simba? Nitajie.
Lakini wana Yanga mnajisahau, kipindi cha nyuma mlishaongea kwamba Yanga kuna quality ambazo pengine Simba haziwezi kuja kutokea. Mlimzungumzia Joyce Lomalisa na kumfananisha Shabalala. Lomalisa mkamwona the best kuliko Shabalala. Leo Shabalala huyu ndio mnaumuimba.
Sahihi. Na hatuvunji usemaji wetu, ni sahihi. Hata Shabalala kama akija ovyo achezi, hata kaa mbao. Yanga ina quality ya wachezaji. Chama Simba alikuwa anaanza na analinga yeye. Yanga alivyokuja imekuwaje? Alikuwa kai mbao. Kwa hiyo kitu tulichokuwa tunachokiongea uongo. Namwambia Shabalala afanye mazoezi usiku na mchana.
Kwa hiyo inawezekana Shabalala akaekwa benchi na Shadrack.
Afanye mazoezi usiku na mchana. Shadrack Boka anaweza kumweka benchi Shabalala. Akasubiri. Hiyo linawezekana ndani ya Yanga Afrika. Hapo wa pili Yanga Afrika asajiliwi mchezaji kuwa mkubwa chini ya klabu. Leo hii unasikia tetesi za Alidi wanaweza kuondoka. Hivyo kwa mfano Alidi angekuwa Simba angeweza kumwambia Alidi nenda.
Kwani Simba imeacha wachezaji wangapi na Solo?
Hakuna, Simba hajawahi kumwacha mchezaji bora, bali yule mchezaji anawacha Simba. Fabrice kaacha kaiacha Simba. Fabrice ligi imeisha tukaaga. Unasema Simba wamemwacha? Wewe Alidi umesikia kaposti? Hausikii kuna mchezaji kutoka Zanzibar analialia hapa aongezewe mkataba? Hii ndo Yanga. She wangu. Yanga usifananishe na Simba. Nataka nikwambie, ukitaka kuona ukatili wa Yanga. Yanga wamemtimua MVP. Yaani Kibanga la Litombo. MVP hapo akamwambia nenda. Juma Shabani ndombolo ya solo. Yanga akamwambia nenda. Joyce Lomalisa. Waambie wao kama wanaweza hivyo. Hayo mambo unayapata ndani ya Yanga peke yake. Yanga ndo timu katili duniani. Yanga ishawahi kutimua timu mzima. Wewe unafikiri kuna moja nataka nikugee. Tulia, tulia nikugee kitu. Kuna moja nataka nikugee. Yule Mo Yule Mo
Tajiri unamzungumzia kwanza.
na Mo tajiri wenu nyinyi.
Sio tu Mo, unamzungumzia tajiri.
Nyinyi kwenu tajiri wa Hindi, yaani Waarabu mfanyakazi wa ndani.
Sawa, twende Mo.
Yule Mo angekuwa Yanga hayupo saizi.
Kutokana na nini?
Ya leo hii kaja kaongea hivi, kesho kaja kaongea hivi, si ushaelewa? Kawakuta anaoongoza wandazimu. Wallahi nakwambia.
Watake radhi mashabiki wa Simba.
Siwataki lazi kwa hili, siwataki lazi. Kawakuta wanaoongoza wandazimu kwa sababu wandazimu unapatikana. Mara ya kwanza aliongea BBC kuwa Simba kainunua kwa bilioni 50. Kuna mwana Simba yote kutoka kanusha? Kiongozi au shabiki au mwanachama? Hakuna. Juzi kaja hapa anatoka anakuambiaje kutoka 2017 mpaka 2025 katumia bilioni 87. Kuna mwana Simba yote alomuuliza au alomtolea hoja? Hakuna, kwa sababu nini? Anaongoza wandazimu. Angekuwa ndani ya Yanga siku na maswali tungemuuliza.
Ungemuuliza nini?
Ewa, la kwanza kama mimi ningemuuliza, wewe tokea 2017 mpaka leo 2025 umetumia bei gani? Bilioni 87. Simba imeingiza nini? Tokea 2017 mpaka leo Simba imeingiza nini? Simba imepata faida gani? Kwa nini wewe unatangaza wewe uliotutumia? Matumizi ya Simba hakuna. La kwanza anakuja. Simba anavaa Mo. Wanapata bei gani? Si ushaelewa? Simba imecheza robo finali 6, finali moja. Kuna mapato yanapatikana. Kayatangaza? Bei gani? Mpaka leo.
Unachochea wana Simba
Sichochei, asitoke kuongea yeye pesa zake anazozitumia. Kwa hiyo Simba iingizi. Asisemee kapata shoti na kati hela zinaingia, hila kawakuta wanaoongoza hawana akili timamu. Ya, ukimuuliza maswali kama haya hawezi kutoka na jibu. Na shida linachosumbua, Mo sio mwanachama wa Simba. Ni shabiki.
mwanachama wa timu gani? Wewe sio mwanachama?
Sio mwanachama wa Simba, ni shabiki. Kama atatoka au kiongozi yoyote wa Simba akitoka kunithibitishia mwanachama, mimi navunja kadi ya Yanga na sitaongea tena na vyombo vya habari.
Hii ndio wanaitaga vita vya panzi furaha kwa kunguru.
Sio vita vya panzi.
Mnafurahi sana kinachoendelea.
Sio vita vya panzi. Mimi nitakwambia kwa sababu gani. Mimi kila kitu ninachokiongea nina sababu yake na ninajua. Kwa sababu mpira wa Tanzania mimi sijaanza leo. Mwisho wa kutoa kadi za Simba ni mwenyekiti alikuwa Hassan Dalali. Kipindi Hassan Dalali anaongoza Simba, Mo yupo wapi? Anasoma manake. Sababu Mo mpaka leo ana miaka 38. Si ndio sawa? Miaka 38 rudisha nyuma mpaka 2099 mpaka 2000 anaongoza Dalali ana miaka mingapi? Anapataje kadi ya Simba? Na tokea Dalali aondoke, Simba hajatoa kadi mpaka leo.
Wana Simba atakwambia uje na ushahidi.
Si haya anaongea, aje kuthibitisha kama kuna kiongozi mwingine wa Simba katoa kadi zidi ya Dalali. Hadi GB 64, GB na Mo kubwa nani? Si kubwa GB. GB kadi ya Simba hana, anakuwaje na Mo kadi? Hana kadi. Ndio maana unaona maneno anaongea ya kishabiki, mwanachama hawezi kuongea lile. Ndio maana utakuta Tanzania mashabiki wa Simba muhindi wanamuita tajiri, Waarabu mfanyakazi wa ndani.
Bwana.
Ya.
Simalize maneno, bado Simba hajatambulisha kifata kimoja.
Atatambulisha nani? Muhindi kagoma kutoa hela mpaka alipo hela. Labda aende kumpigia magoti. Mpaka saizi hakuna mchezaji yoyote Simba alomsajili.
Hizi tetesi uzisikii?
Alafu pili nataka nikwambie hata mwaka jana tulipata tetesi, baadaye wakaja na neno moja wakasema wanajenga timu. Si ushaelewa? Sasa kama wao wanajenga timu, maana na mwakani ligi ikianza watakwambia wanajenga timu tena. Kwa hiyo wao maisha yao watakuwa wanajenga timu tu. Shehe wangu unaniambia mimi eti niogope Simba usajili. Simba usajili wapo watu watano. Yaani mchezaji aanze kuongea na watu watano, injinia na kuangalia tu. Yaani watu watano alafu Yanga amemsimamisha Elsi tu. Upande wa usajili. Yaani Yanga upande wa usajili wamesimamisha mmoja Elsi tu. Wao wamesimamisha watu watano na bado wanapokonywa wachezaji.
Hatari.
Ndio utakuja kuona tofauti kati ya sisi na wao.
Kwa watani zenu wafanye nini kwa hivi sasa ambacho nakiona kinaweza kikawatoa katika ile vuguvugu ambalo linaendelea?
Sisi tunawaombea iendelee. Sisi tunataka tuende baki tuwaki mara 10. Na wao tuwafunge mfululizo mara 10. Sisi tuwaombee mazuri.
Na wao muwafunge mfululizo mara 10, wao wameshawahi kukufunga mara 10 mfululizo.
Hawajawahi.
Hawajawahi. Na kuna mchambuzi mmoja mchongo amekaa eti anaongea 2003 mpaka 2017 Simba akamfunga mara 5 Yanga. Akaangalie kumbukumbu, na kipindi hicho yuko wapi? Mjini kashakuja au bado ipo shamba anasoma? Akaangalie kuanzia mwaka 2000 mpaka leo 2025 nani kamfunga nani mwenzake mara nyingi? Simba anachukua baki tu baki mara 4, na nkumbusha Simba anafungwa na Yanga. Hizo dabo dabo kashinda wapi? Yanga alifungwa na Simba hiyo mara 5. Walifungana mara 5 mfululizo miaka 70 na 60, sisi hatujazaliwa. Hii miaka si wakubwa, Yanga peke yake ndo anamuonea Simba. Si ushaelewa? Hiyo Simba sio kumfunga Yanga mara 5 miaka 60 huko. Sio sasa hivi hii karine hii tunayo sisi. Simba hapumui.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.